The story, especially mna watoto wa mlizaliwa watoto wangapi, life ilikuwa namna gani kutoka kwa hiyo sehemu ya pili?
Nikwambie maisha, mimi nilipozaliwa pale tulizaliwa 7. Mimi na dada zangu wengine watatu na ndugu zangu wengine wavulana wawili. Sasa tulizaliwa watoto 7 kwa mama mmoja. Na baba yangu hakuwa, he was a very, very nice person, but he was more of an, not a very present dad. Sasa maisha haikuwa rahisi. Maisha ilikuwa ngumu. Na mama alitusomesha kwa shida sana. Alitusomesha kwa kuuza viazi, kwa kuuza chapati na maharagwe, kwa kufanya biashara. Unajua hapa kwetu kuna kitu inaitwa makuti. Kutengeneza makuti ile kuuza ili atusomeshe. Kwa hiyo mimi na ndugu zangu hatukuwa na maisha rahisi sana. Na lakini ile determination ya kwamba tulijua kwamba elimu, ukishika elimu vizuri unaweza fika mahali.
Watoto 7, wewe ulikuwa mtoto namba?
Mimi nilikuwa mtoto wa pili.
Kumaanisha ni sawa na first born.
Ule wa kwanza ni msichana, mimi ni wa pili, mvulana. Sasa unajua nikabeba familia.
Unabeba hiyo role.
Nikabeba, nimesomesha ndugu zangu mpaka wakamaliza, so but I find a lot of joy
As the first kuona kwamba wamefanikiwa na umefanikiwa.
kwamba wamefanikiwa katika maisha yao kwa sababu mimi niliwashika mkono.
Hii story nimesema sitaki tumalizie hapa.
Naam, naam.
Kama utakuwa unanipeleka huo upande mwingine, wacha tuendelee na childhood memories kutoka upande huo.
Yes. Yes, yes. So nitakwambia story nyingi, nyingi mzuri.
I'm looking forward. Hiyo ndio kazi yangu kuelezea story na historia. Give us a minute tujipate upande wa pili.
Okay.